Kutokea hapa Oman, mimi naitwa Zaliam Adam Tabu ya Njaa hapa Madam Lucy kwamba ni Mtanzania ambaye amekaa Omani miaka 13 na kwa sasa hivi anafanya kazi hapa kwenye saluni. Atatupa experience kwa sababu maneno ni mengi, wengi wao wanalalamika vitu vingi mno. Sasa kwa sababu huyu ana miaka zaidi ya 10 hapa Oman, atatueleza. Karibu.
Habari za saizi, naitwa Lucy Kibela, niko Omani na miaka 13 sasa hivi. Nilianza kufanya kazi za ndani, nilikuja ilikuwa 2012, 2011 nikafanya kazi kwa muda wa mwaka mmoja na miezi 5. Nimefanya kazi kwenye familia hiyo hiyo moja na nyumba hiyo hiyo moja, sikubadilisha. Nimekaa kwa kipindi chote. Changamoto za kazi zipo kwa sababu nilifika na nilikuwa ni mgeni, nilikaa na nilikuwa sina ijaza ambazo watu wengi wanalalamika kwamba ijaza ijaza. Nilikuwa sina ijaza, nilikaa kwa kipindi chote nilikuwa sina ijaza. Nilikuwa nikitoka natoka na mabosi zangu, tunaenda sehemu kutembea, basi tunarudi nyumbani. Na kikubwa zaidi nilichokuwa naangalia ni watoto, na watoto nilikuwa nawaangalia ipasavyo. Kwa hiyo nilikuwa sina matatizo makubwa na bosi wangu. Changamoto za kazi zipo, unaweza ukakuta mtoto anakuambia kitu ambacho hujakifanya. Kwa hiyo bosi asipokuwa makini, unaweza ukaingia kwenye tatizo, lakini kikubwa zaidi ni kusimamia haki yako. Ukiweza kusimamia haki yako, basi maisha yanaenda.
Toka umefika wakati unafanya kazi za ndani, ushawahi kupata changamoto gani ambayo labda pengine ilikupelekea kutokutamani tena kufanya kazi za ndani?
Changamoto kubwa ambayo nilipata kusema kwamba sitaweza kufanya kazi za ndani, kusema kweli siwezi kusema kwamba nilipata kubwa sana ya kuniumiza. Hapana, kwa sababu nilikuwa nafanya kazi kwenye familia moja na watoto. Saa ingine mtoto anamwambia babake kwamba umempiga wakati hujampiga. Kwa hiyo nilikuwa nasimamia haki yangu. Kwa hiyo mimi ile haikunipa shida, na mimi niliondoka kwenye kazi ya ndani, sikuichukia, nilipenda.
Ilikuwaje labda mpaka mtoto anasema alipigwa?
Ni watoto wawili walikuwa wanacheza, ni mtu na mdogo wake. Mmoja akachukua kitu cha mdogo wake akawa na mdogo akachukua kitu cha mkubwa akawa anakichezea, mkubwa akaja akamnyang'anya. Mimi nikawa nimemwambia kwamba mwachie, huyu ni mtoto, akimaliza atakupa. Kwa hiyo mtoto yule akakasirika, akawa analia, akaenda kumwambia babake nimempiga. Basi babake akaja akaniambia kwa nini umempiga? Nikamwambia mimi sijampiga. Akaniambia anasema amepigwa. Akamuita akamuuliza, akasema kweli amepigwa, lakini nilivyomwambia kwamba mimi sijampiga, akasema nitakupeleka polisi. Nikamwambia mpeleke polisi, atakapokutwa na mkono wangu jua kwamba nimempiga. Baadaye alimuita mtoto wake akamuuliza, mtoto akasema hajanipiga. Basi ikawa imeisha, nikaendelea na kazi zangu.
Wengi wao wanalalamika madamu wanawapa magari waoshe, wengine wanalalamika kwamba madamu anakuwa na shoga yake, hana msichana wa kazi. Kwa hiyo unafanya kazi za nyumbani zote, ukimaliza anakubeba anakupeleka kwa shoga yake, unafanya pia kazi zote. Na kuna muda mwingine madamu hapendi upumzike. Akikuona umepumzika anachukua hata nguo safi ufue. Hii kuna ukweli?
Kwa mimi kwangu haina ukweli, sijui kwa mwingine, lakini kwa nyumba yangu mimi nilikuwa nafanya kazi haina ukweli. Cha muhimu nilikuwa najipangilia kazi zangu, nilikuwa nikimaliza kazi zangu nakaa nawaangalia watoto wakilala na mimi nalala, lakini nilikuwa siwezi kusema kwamba nikalale watoto hawajalala. Kwa sababu watoto wale ukikabidhiwa ni wa kwako wewe, kwa hiyo ni kuwaangalia kwa kila kitu. Huwezi ukasema kwamba mtoto anacheza ukaingia ndani kulala, hapana. Na hiyo kusema kwamba unatoka unaenda kwa bosi, ni wewe mwenyewe kusimamia haki yako. Mimi nilikuwa naenda kwa bosi, kwa madamu wangu ambaye ni nyumbani kwao, alikuwa akinichukua naenda. Kazi zingine lazima ufanye, utakuta mfanyakazi pale, huwezi wewe ukawa umekaa pembeni, yeye anafanya kazi peke yake, lazima usaidie. Kama kuna kupika, watoto wako waangalie wamekunywa, wamekula, naye umsaidie hata kuosha vyombo, hata kufagia, hata kutoa vyombo. Kwa hizo ni kazi ndogo ndogo unaweza kumsaidia, lakini kile cha kuambiwa kwamba ufanye kazi za nyumba, kwa hiyo ni wewe mwenyewe, kama umekubali utakubali, lakini ukimwambia kwamba sio haki yangu kufanya kazi hii, Basi lakini kama kuna mwingine anakwambia fanya, akimaliza anakupa chochote kitu. Kwa hiyo inakuwa ni kwenye makubaliano.
Na huwa mnalala saa ngapi na kuamka saa ngapi? Na je, kuhusiana na kuosha magari, hii ni kweli?
Hapana, kuosha magari mimi si, kwa sababu mimi nilikuja kimkataba. Mkataba wangu ulikuwa unanikataza nisioshe magari. Mkataba wangu haujasema kuosha gari. Kwa hiyo mimi sikuwahi kuambiwa kuosha gari. Labda kuna siku ilitokea mvua ilinyesha, alishindwa kutoka madam, akaniambia naomba ulimwagie gari yangu maji, nataka kulipeleka kusafishwa, kwa sababu ukitembea na gari chafu hapa unapigwa fine. Basi nikalimwagia, nikaweka mpira nikalimwagia maji, basi akaenda zake, akaenda kulikosha gari lake. Lakini sijawahi kuosha magari.
Na huwa mnaamka, kuna saa maalum za wasichana wa kazi kuamka na kulala?
Inategemea na familia ya mtu alionayo. Mimi nilikuwa nachelewa kulala kwa sababu mtoto mmoja yule alikuwa mkorofi, alikuwa halali kwa wakati. Kwa hiyo nilikuwa nalala saa ingine saa 6 usiku ambayo ni saa 12 wanasema kwa huku. Nikiamka naamka kwa ajili ya kumwandaa mwingine shule saa 12 asubuhi naamka namwandaa yule shule. Kwa hiyo yule mwingine anakuwa amelala. Kwa hiyo mimi hapo ninaangalia kama nikitaka kurudi kulala au nifanye kazi zangu baadaye nipate muda wa kupumzika, kwa sababu yule wa shule alikuwa anatoka kwenye saa 2 ambayo ni saa 8 mchana. Kwa hiyo na bosi wangu akiwa ameenda kazini, basi nakuwa nimebaki na yule mdogo. Kwa hiyo nafanya shughuli zangu, muda yule akiamka nitakaa naye, saa ingine naweza nikaa nimekaa naye chumbani kwangu, yeye anacheza, mimi nimejiegesha hapo, kwingine nimefunga kusudi asitoke akaenda kuharibu vitu vingine. Basi
Na hizi changamoto za wanasema kwamba wasichana wa kazi wengi wanalalamika kuhusiana na mabosi ya wakati insurance ya kuumwa, kuhusiana na bataka na passport kuhifadhiwa na sponsor. Na wewe ilikukuta hiyo?
mimi passport yangu alikaa nayo sponsor wangu mpaka
Na ulimuuliza kwa nini alikaa nayo?
mimi niliona kiusalama zaidi akae nayo, kwa sababu naweza nikaiweka ndani, labda mtoto kapita kaichukua kaichana. Kwa hiyo mimi niliona kawaida, na kadi yangu nilikuwa nakaa nayo mwenyewe. Kwa hiyo saa ingine ananiambia kama huwezi kuitunza iweke sehemu fulani, tukitoka tunatoka. Na mara nyingi tulikuwa tunasafiri tunaenda Dubai na bosi wangu. Kwa hiyo vitu vyote alikuwa anakaa navyo yeye. Kwa hiyo nilikuwa siumizi kichwa. Tuna safari napanga begi, najua tuna safari anaondoka. Kwa hiyo vyote alikuwa ameviweka sehemu moja. Pasipoti zangu na za watoto wake. Kwa hiyo safari itakapokuwa inatokea tunaondoka kwa pamoja. Kwa hiyo changamoto zingine zipo kwenye nyumba zingine, zipo. Kwa sababu watu hawafanani. Hata nyumbani Tanzania changamoto hizo zipo, wafanyakazi wapo wanaopata na matatizo. Kwa hiyo kila nyumba na utofauti wake.
Kuhusiana na labda chakula ukishapewa asubuhi, na wengine walikuwa wanalalamika kwamba madam akupi chakula anakula ile inayobaki kama makombo tunaita, ndio unaitwa msichana wa kazi uchukue ule.
Akili yako wewe ndio mpishi jikoni, vipi utaenda kutenga chakula alafu wewe uje ule makombo? Mimi nilikuwa napika chakula changu kinabaki kwenye sufuria, wao wanakula, mimi nakula jikoni. Kwa hiyo wewe tumia akili yako. Umempakulia bosi, bosi anakula, sio kwamba bosi akale wewe utoe vyombo ndio uje ukale makombo. Haiwezekani, wewe ndio mpishi. Kwa hiyo hata kama kuharibu utaharibu wewe. Mimi nilikuwa napika, nikishapika nimeshawapakulia chakula chao, najua kilichobaki kwenye sufuria kinanitosha mimi. Kwa hiyo wanakula, wakimaliza kama nitaamua kuwasubiri wale wamalize, nitoe vyombo nisafishe. Nikimaliza na mimi nakuja kukaa tena. Bosi wangu anakuuliza kabisa, umekula? Naambia bado sijala. Naambia kaa kwanza ule, utaendelea na shughuli zingine. Kwa hiyo nachukua chakula changu kwenye sufuria nakula, mchezo umeisha. Huwezi ukasema kwamba unachua makombo wakati wewe ndiye mpishi. Vyombo unaosha wewe. Hivi sufuria atakuja alikague kwamba humu mbona umebakiza chakula? Wakati umempakulia chakula chake kwenye hotpot, umewawekea pale, wamekula na mpaka kimebaki. Kwa mimi haijawahi kunitokea kwa sababu nilikuwa natumia akili yangu.
Na wengine wanalalamika kwamba kwenye vyumba ambavyo wanalala mabosi wanavunja vitasa, yaani ni sawa sana unalala mlango wazi. Hiyo ndio changamoto kubwa ambayo wasichana wa kazi wanalalamika. Na wewe ilikukuta hiyo?
Mimi nilikuwa nalala na watoto. Kwa hiyo mlango wangu nilikuwa sifungi.
Kwa sababu mtoto mmoja alikuwa sio mkubwa sana, alikuwa ni mdogo kama nilimkuta na miaka 2 anaenda 3. Kwa hiyo wakati mwingine yule mtoto alikuwa akilala au labda anaumwa, sifungi mlango. Kwa sababu babake anakuambia kabisa usifunge mlango Lucy, kwa sababu inaweza ikatokea tatizo au labda kazidiwa au umepitiwa na usingizi, mimi nakuja tu kuwachungulia basi. Na alikuwa ni mtu mstaarabu na heshima zake, basi niliweza kumudu maisha pale.
Wengine wanalalamika kwamba wameweka kamera mpaka sehemu zenu za kuogea, bafuni, toilet, kwamba ni ulinzi sehemu zote, kwamba hawana hata ile privacy zao. Ni kweli?
Hicho kitu hapana. Mtu hawezi kukuwekea. Kwa huku haiwezekani mtu akakuwekea kamera mpaka chooni. Kama kamera inawekwa ndani, vipi mtu akakuwekea kamera chooni? Hata serikali haiwezi kukubali kuwekewa mfanyakazi kamera chooni. Ni kitu ambacho hakitakiwi. Ni kosa kwanza. Mi nyumba niliyokuwa nakaa ilikuwa na kamera ya nje na ya ndani basi. Lakini chooni kwangu, hata chumba changu nilichokuwa nalala na wale watoto kulikuwa hakuna kamera. Kwa sababu bosi anajua kabisa huyu anavaa huku. Kulikuwa hakuna kamera. Kamera ilikuwa sitting room na sehemu nyingine.
Ulikuja kwa mkataba, uliletwa na agent ambaye amesajiliwa?
Kipindi hicho kulikuwa hakuna agent, watu walikuwa wanachukua mikataba embassy. Kulikuwa hakuna agent kipindi hicho wakati nakuja.
Kwa sasa una miaka mingapi hapa Oman?
Na miaka 13.
Baada ya kutoka kwenye kuwa msichana wa kazi wa ndani, sasa hivi unafanya kitu gani?
Mimi nafanya kazi saluni Sun of Africa.
Nani alikuunganisha kuja kufanya kazi saluni?
Mimi niliunganishwa na mke wa Balozi Kilima ambaye alikuwa hapo Oman. Kipindi hicho alikuwa bado hajawa balozi. Aliniunganisha kufuatana na ukaribu ulikuwepo wa familia, akaniunganisha kwenye saluni ya Sun of Africa.
Ni wewe mwenyewe ambaye ulimwambia kwamba mimi nimechoka kufanya kazi za ndani, nataka kuendelea labda na saluni, au aliona nini kwako?
Nilimwambia ambaye kuna rafiki yangu alikuwa anaitwa Afsa, nikamwambia mimi nataka kazi ya saluni. Akaniambia nitamwambia anti atakutafutia. Basi kwa sababu mimi nilikuwa sitoki na nilikuwa sijui wako wapi. Basi Afsa akawa amemwambia, ndio kuja kukutana, nikakuta ni mtu ambaye tunafahamiana, ndio akawa ameniunganisha kwenye kazi ya saluni.
Una miaka 13, tuseme miaka 11 ya kukaa kwenye kazi ya saluni, mwaka mmoja ya sasa.
Miaka 11.
Tupe experience, huyu bosi wako ambaye ndo unafanya kazi sasa hivi ni Mtanzania na mnaishije? Na unakaa kwake au umepanga?
Bosi wangu ni Mtanzania na Muomani. Mwanzoni tulikuwa tunakaa kwa pamoja. Toka tulivyofika tulikuwa tumepangiwa nyumba ya pamoja. Tunakaa wote wafanyakazi. Lakini kadri maisha yanavyoenda na kubadilika, kila mtu ana sehemu yake. Kila mtu ana sehemu yake, maisha yanaenda.
Umeolewa hapa Oman?
Hapana, mimi sijaolewa. Sijaolewa ila nina watoto Tanzania. Mtoto wangu amemaliza university. Binti.
Na umemsomesha kupitia hizi hizi?
Nimemsomesha kupitia kazi hii hii kwa sababu nilikuwa sitaki mwanangu asisome kama mimi ambavyo sijasoma. Kwa hiyo nimepambana, mwanangu amesoma vizuri, namshukuru Mungu.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.